Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Waislamu watukufu, tunarudi katika kisimamo chetu hiki cha pili, na kama tulivyosema kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mgeni huu jamii, anahitaji maandalizi ya kina, anahitaji maandalizi ya kisawasawa, si mchezo. Huwezi salimika ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, vijana wenzangu, huwezi salimika ukiwa utaamua kufunga na huswali, huwezi salimika. Wallahi, hakuna anayehesabu saumu za watu isipokuwa Allah, lakini ametueleza ndani ya Qur'an kwamba yule ambaye atajizuia na kunywa na kula na kustarehe katika mchana wa Ramadhani, alafu akakoswa na swala, ile somu yake haitavuka mahali, itakunjwa kunjwa jioni pale umefuturu mazagazaga, alafu arushiwa mwenyewe. So, nenda nayo kalale nayo. Sasa ni mwezi ambao tunafaa tujiandae kisawasawa, si mchezo. Tufanye juhudi Waislamu na ibada, haswa haswa swala Waislamu, haswa swala Waislamu. Tumshukuruni Allah tabaraka wa taala katika neema alizotuandalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa zengine twajionea Waislamu, tulikuwa hatuna kipaza sauti, lakini Allah tabaraka wa taala akajua ni waja wangu wale, Allah akatufungalia mlango Waislamu. Hivi sasa hakuna yoyote anayelia na adhana wala swala, isipokuwa ni sisi Waislamu tujue ya kwamba msikiti huu ni amana na watu wanahitajika kwenda swali ndani ya msikiti kama huu. Waislamu watukufu, mama zangu, dada zangu, tufahamuni ya kwamba amana ni maamrisho yake Allah na amana ni makatazo yake Allah. Mimi hupenda kuambia tu kwa roho safi dada zangu kwamba ewe mwanamke wa Kiislamu, umewekewa mambo kadha, mambo matatu tu ambayo kwamba ukiambatana nayo utafaulu, na hii ni amana yake Allah. Akasema jambo la kwanza ni kusimamisha swala tano. Ukishasimamisha swala tano kisawasawa, kumtii mume wako kisawasawa na kuhifadhi sehemu zako za siri kisawasawa, wewe pepo ni yako. Tena utaambiwa chagua, hebu ingia kwa mlango ambao wewe mwenyewe ushauridhia. Kwa hivyo mama zangu, tumebeba amana nzito ya Allah tabaraka wa taala, haswa haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapewa test ambayo ni kali sana kesi. Tukiteleza hapa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawezi pata bahati kama hii Muislamu, hawezi kupata bahati kama hii tena Muislamu. Kwa hivyo Waislamu watukufu wa Samburu, mji huu wetu wa Samburu ni amana ya Allah. Watoto wetu hawa leo hawataki kuswali, ni amana yake Allah. Hakuna mtu kutoka from nowhere aje aseme hebu wachongeeni aje msikitini, hakuna, isipokuwa sisi wenyewe tuambatane kisawasawa barabara, la sivyo tutalia, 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 haswa haswa banati zetu wa Kiislamu. Ni masikitiko ambayo ni makubwa sana tupate dada zetu wamekaa mtwara mtwara, ikawa sasa hata ile amana ya stara kwa mwanamke imeshindikana. Utakayempata anasema mimi napambana na nyumba yangu peke yake. Ushashindwa na kueneza dini, my brother. Ukapata yule ambaye amesoma soma, ukimwambia piga dawa, anakwambia kila mmoja na lake. Ushashindwa na utaenda kuulizwa, hii amana ya Uislamu na dini na elimu ulifanya nini ya kijana? Je, ulikumbusha? Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifikia mahali Waislamu anafata watu door to door, anawaeleza kuhusu amana hii ya Uislamu kwamba enyi Waislamu, hakuna kitu ambacho kitasaidia kama swala na Uislamu. Kwa hivyo tujaribuni pia sisi kujitahidi angalau haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, tung'ang'aneni sana na tumwombeni Allah tabaraka wa taala aweze kutusamehe dhambi zetu zote Tusamehe. Kwa sababu gani? Ramadhani Waislamu yaja na kuenda, na hakuna mwenye aliyeweka agreement na Allah kwamba beka nisamehe Ramadhani hii beko serikali kimizo idzayo 2026 unisamehe. Hamna Waislamu, isipokuwa sahihi tumwombeni Allah tabaraka wa taala atujalie mwezi mtukufu wa Ramadhani utupate salama salmin, na vile vile tusamehewe madhambi yetu kabisa. Waislamu, kufunga Waislamu watukufu ni ofa, imetokea ofa haswa haswa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani imetokea ofa. Tunavyofahamu ofa ni kitu ambacho hutakifanya, yaani hutajisumbua, lakini utakipata. Waislamu watukufu, tunatangazia hivi leo kwamba maadamu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujaribuni kuchanga kila Ijumaa japo 20, 30, 20, 30, 50. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukitoa kidogo Allah atakulipa, ukitoa kingi Allah atakulipa. Kwa hivyo tujaribuni kutoa. Kuna khairati nyingi ambazo zinaendelea sana haswa haswa katika muda huu. Tutoeni japo 20 kununua maji, angalau imefika wakati wa maghrib hakuna kahawa, lakini tunapata maji ya kufungulia mwadhini Waislamu. Hilo halitatafutiwa mtu wala kuandika kitabu wala hebu tuandike majina, hapana. Toa kwa ajili ya Allah na ficha kile ambacho wakitoa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ofa ya mwisho ambayo hivi sasa ndio iko kwenye process ni kuhusu kusoma kwetu dini ya Uislamu. Wallahi ni masikitiko sana makubwa tunaona katika mji wa Mombasani kule darasa za jaa hivi. Msikiti wapata wakati wa Ramadhani watu wamechukua lifu haswa, wameketi ndani ya msikiti, ni Qurani na mawaidha tu peke yake. Hasa tunajaribu kadri ya uwezo wetu, pia Allah akitujalia, tumeamua kuregesha darasa zetu Uislamu, na darasa za mwaka huu ama mwezi huu mtukufu Ramadhani zitakuwa ni tofauti sana na darasa za kitambo. Walai ni masikitiko sana tena makubwa, wasimama darasa watu wawili, mwasomeshana darasa watu wawili, lakini tukaamua jamu mudhakkar wal muannath. Itabidi sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tujaribu kuchagua zile siku ambazo tutaona zitatufaa katika wiki, tuweze kuweka darsa za watu wote, watoto, vitoto vichanga, wazee, mama zetu, dada zetu, tuchanganyikeni sote, tutoe darsa sote hapa ili kujinasibisha na elimu yake Allah tabaraka wa taala, japo imetupita, lakini tumejaribu hivi sasa tukaangalia heri hii ndo huenda ikatusaidia sisi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa hali ya leo ni ngumu sana Waislamu, ndo tumeamua darasa zetu tuzichanganye hivi sasa, hamna ya wanawake special wala wanaume special, tuweke darasa sote tu kwa umoja. Lakini ni nyinyi wenyewe mjiandae kisawasawa na muamue kama unavyoamua katika jambo lingine, uamue kwa maadamu hii ni ya kheri, basi tuifuatilieni. Kuna tumu ya kheri kule Mombasa ya Sheikh Muhammad Baheru. Angalieni venye wanawake wanajitolea Waislamu, wanawake, watoto wadogo, mtu anabeba mpaka kitoto kichanga, anaenda kusikiliza mawaidha, anaenda kusikiliza kiraat, anaenda kusikiliza naswaha mbalimbali Waislamu. Hatuna murtadati sisi, lakini alhamdulillah tuko na mashehe wetu ambao kwamba wameamua kulisimamia hili haswa haswa katika mwezi mtukufu uno wa Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa aqimus salat.